Watumishi wa Mungu kuwakumbuka waimbaji. Mara nyingi waimbaji huwa tunawatazama kama ni watu ambao wana labda haribu kanisa ama ni watu ambao viburi, na waimbaji wengi wamekuwa wamekosa baba kabisa, wanaishi maisha ya upweke waimbaji wengi. Lakini kwa wewe moyo wako jinsi nilivyouona na kufunga safari kutoka mbali ulikokuwepo, ni wazi kabisa, ni dhahiri unatambua mtu wa Mungu, tambua ni baba na umeona uje umsupport. Na nimeongelea mambo mengi kuhusu, ikiwemo moyo wa kujitoa tu wewe mwenyewe kuamua kuja hata kwa gharama zako pia mpaka huku. Hii imeonyesha wewe ni una moyo wa unyenyekevu sana. Mimi leo kama mtu wa Mungu nitakutamkia maneno ya kinabii haya. Najua upo chini ya madhabahu ya mtu ambaye tayari ameinuka, amesikika, anatambulika, na wewe ndio una push hapo ili uweze kuinuka. Imekuwa ni ndoto yako usiku, na kuna wakati unaota ndoto na umeshirikishana uimbaji na wahubiri na waimbaji wengine wakubwa. Wakati mwingine unaona unaimba kwenye madhabahu kubwa upo, wakati mwingine ukiangalia madhabahu za watu wanaimba, unatamani na wewe ungekuwapo pale kwa heshima pale unaimba. Unajaribu kuangalia wakati mwingine mikesha mbalimbali ya watumishi wa Mungu, unawaangalia wakati mwingine waimbaji mbalimbali ambao ukiwatazama unaona hawaimbi kama wewe. Wewe unaimba sana, lakini unaona wewe bado upo chini, wao wameinuka. Umekuwa unalia, unamuomba Mungu sana, unatamani mlango ufunguke siku moja ili na wewe ufike pale juu. Kiu yako kubwa ni taifa na dunia ijue kama wewe upo. Pamoja na yote umekuwa ukistruggle sana kupata hata hela za kurekodi, tamani kufanya video nzuri, push vitu vyako, lakini ni kama vile watu wengi huwa wanakuahidi na wanakuacha mwenyewe. Basi umekuwa una struggle hapo. Kuanzia kwenye viwango hivyo na maumivu hayo unayopitia, ndio Mungu amenituma ili nihakikishe kwamba unatoka kutoka hapo kabisa, unatoka kutoka hapo. Wakati mwingine unawaangalia watu kama kina Obby Alpha, na waangalia, unawatazama, unaona wao wanaenda wanapata interviews. Unatamani siku moja inua mikono. Ninatamka neema ya Mungu kwake. Hii ni ya kinabii. Leo amekutana na kundi la manabii. Nimeweka mkono mimi, baba yako ataweka Jumapili, mimi naweka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu iingie kwako na kuanoint kuanzia leo. Sio wewe tena, sio wewe tena. Mlango umefunguka. You can move right now. Katika jina la Yesu unaweza ukapita ukaenda sasa. Unaweza ukapita ukaendelea na safari. Ya kale yamepita, vazi limeondoka. Sasa unaweza ukaenda mbali. Unaweza ukaenda. Go, I say go, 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 go. Yes you can. Yes you can. Go in Jesus name. Hiyo neema tumeiachilia kwako sio ya kawaida. Hiyo ni neema ya kinabii ambayo utakuja kukumbuka siku unainuka. Hizo interviews, of course anaimba vizuri sana. Tuwe wa kweli, tumpigie Yesu makofi.